Ni nyaraka gani muhimu ambazo zinatakiwa wakati wa kuomba mkopo? Unapoenda kuomba mkopo, hata hivyo utaenda kuomba wapi au wapi, labda internet cafe au umekaa wewe mwenyewe kwenye PC yako unajaza taarifa zako, unatakiwa uwe na nyaraka muhimu, si ndio? Nyaraka hizo ni kama cheti cha kuzaliwa cha muombaji. Hicho cheti cha kuzaliwa kinatakiwa kiwe kimethibitishwa na RITA. Tumeelewana? Hata kama umetoa cheti cha kuzaliwa leo, lakini kama hakina ule muhuri kutoka RITA, si tutakwambia kwamba hujaweka kitu chochote, hujatuwekea cheti cha kuzaliwa. Kwa hiyo vyeti vyenu vya kuzaliwa kisha mmepeleka RITA vikawe certified, alafu ndo viattach kwenye fomu ya maombi ya mkopo. Pia kuna cheti cha kidato cha 4 na cha 6. Kama mwanafunzi ambaye amefiwa na mzazi au wazazi, unatakiwa uweke vyeti vya vifo, na vyeti vya vifo hivyo vinatakiwa viwe vimegongwa muhuri ule wa RITA. Sasa unaweza kutumia kuna kitambulisho. Hichi kitambulisho sio lazima wewe applicant uwe na kitambulisho cha labda kile cha NIDA, cha mpiga kura, kama huna haina shida. Lakini kwa mdhamini wako, garanta wako anatakiwa awe na kitambulisho kimojawapo kati ya hivi ambavyo ninavyovitaja: cha NIDA, cha kupiga kura, leseni ya udereva au pasi ya kusafiria, kimojawapo, sio vyote jamani, kimojawapo. Na chenyewe kinatakiwa kiwe kimegongwa muhuri. Yaani nyaraka yote ambayo unataka kuiattach kwenye fomu ya maombi ya mkopo, hakikisha iwe imethibitishwa. Pia kuna kama mtu ambaye amefadhiliwa, barua ya taasisi ambayo amekufadhili, hakikisha umeiweka. Kuna kama una ulemavu wewe au mzazi wako ana ulemavu, hakikisha umeandikiwa barua na mganga mkuu wa wilaya au mkoa. Hapa pia waga tuna changamoto. Mtu ameenda hospitali zile za matibabu, daktari anamwandikia unaumwa nini hivi na hivi, anatuletea zile, sisi tunazihitaji, sina utaalamu. Inapaswa uweke barua. Kuna mambo muhimu yanapaswa kuzingatiwa wakati wa kuomba mkopo. Mambo hayo baada sasa ya kujaza fomu yako, umeshai print fomu yako, hakikisha umesign hiyo fomu ya maombi ya mkopo. Hakikisha mdhamini wako pia amesign, kwa sababu kuna kipengele cha kusign. Kuna watu kama wameomba mkopo tayari wanajua kuna page number 2 na page number 5. Yaani zile usiziache tu, unatakiwa uzisign. Hakikisha fomu yako imesainiwa na kupigwa mihuri na serikali za mtaa au kijiji chako. Umeelewana? Mtu mwingine anasema sasa mimi niko Dar, familia yangu iko Shinyanga, iko wapi? Sisi ni Watanzania jamani. Popote pale ulipo kuna serikali za mitaa, kwa hiyo unaenda hapo ulipo. Hakikisha fomu yako imesainiwa na mwanasheria au hakimu kuthibitisha taarifa zako za mdhamini wako. Sasa mwanafunzi anawezaje kupata usaidizi? Mwanafunzi anaweza kupata usaidizi wa maombi ya mkopo? Si ndio? Unafikiri unaweza kupata usaidizi wa kuomba mkopo? Eh? Yes, unaweza kupata usaidizi kwa sababu sio wote wanauelewa. After all tunapokeaga simu za wanafunzi wengi wanatupigia internet cafe. Sasa huyu nimemjazia jina limekuja limetokea Hasani Juma, kwa hiyo yeye anaitwa Asha Asmani. Eh? Au mtoto wa kiume unajishangaa wewe umejaa, mimi naitwa labda Eric somebody, unajikuta Happiness. Sasa mtu anashtuka. Sasa unashtuka nini wakati wewe uliingiza taarifa za ipi? Si unajua kompyuta? Garbage in, garbage out. Kwa hiyo tuwe makini sana kwenye hilo. Unaweza kupata usaidizi tunasema, lakini usaidizi huo unaopata kuwa makini sana. Usije unampelekea tu internet cafe, sasa fika pale, taarifa zangu hizi hapa, alafu wewe huyo unakimbia. Sasa akikujazia taarifa ndivyo sivyo, inakuwaje? Na sasa hivi tumesha kwamba mwanafunzi akiprint form yake hatuna uwezo tena kumrekebisha. Pia unavyoomba mkopo, hakikisha namba ambayo unaitumia kwenye omba mkopo ndio namba hiyo hiyo itumie katika kuomba chuo. Tumeelewana? Sawa. Sasa unatakiwa uhakikishe viambatanisho vyote ambavyo unahitaji kuviweka uwe umeviweka. Kama cheti cha kifo, hakikisha kiwe kifo. Mwingine anatupigia, sasa mimi mbona sijafiwa, ameniambia mweke cheti cha kifo. Jamani, wewe si ndio umesema wewe mwenyewe una mzazi mmoja? Umesema ndio, sina mzazi. Baadaye fomu inahitaji uweke cheti cha kifo, unashtuka. Sasa unashtuka nini? Kuweni makini kwa hapa.
Je, mwombaji anaweza kutumia simu kufanya maombi? Hapana, hiyo tuna discourage kabisa, hapana, kwa sababu simu hazina uwezo mkubwa. Kwa hiyo kama unahitaji kufanya maombi, hakikisha unaenda internet cafe, unakuwa na PC yako, unajaza fomu ya maombi ya mkopo. Sasa kama mara kwanza nilivyotaja kuhusiana na TCU na nikasema na issue ya bodi ya mkopo, pia kuna uhusiano kati ya TCU na bodi ya mkopo, maana zote ni taasisi za serikali ambazo zinahudumia wanafunzi wa elimu ya juu. TCU inasimamia udahili wa wanafunzi, admission, na bodi ya mikopo inatoa mikopo kwa wanafunzi waliopata udahili katika chuo kinachotambuliwa na TCU, Tanzania Commission for University. Kwa hiyo wao ndio wanahusika na udahili wa wanafunzi. Kama nilivyoambia, muombaji anatakiwa atumie namba ile ile ya anavyoomba mkopo na anavyojaza fomu ya maombi, amini anavyoomba chuo. Sasa tuingie katika, kwa leo tu nitazungumzia, kwa sababu tumefungua dirisha la uombaji mikopo, kwa hiyo nitazungumzia tu issue za uombaji mkopo, urejeshaji sitazungumzia, pia tuna muda mchache. Sasa hiki kipengele cha mwisho pia mnatakiwa muwe makini kwenye kukielewa. Mkopo unatolewa kwenye kipengele gani? Tuna vipengele kama sita vya utoaji wa mikopo. Kipengele cha kwanza tunatoa mkopo wa chakula na malazi. Hapa mmesikia nimesema kipengele, si ndio? Kwa hiyo hata kama ukipewa chakula na malazi, wewe tayari umepewa mkopo. Mwingine anakuja sasa, mimi sijapata mkopo, unahangaika, unamuuliza, unaangalia taarifa zake, unagundua kwamba amepata hela chakula malazi. Sasa mbona umepata mkopo? Ah, mimi nilijua tu huo sio mkopo, hiyo ni hela ya chakula tu na malazi. Kwa hiyo yote ni mikopo, na ukipewa kipengele kimoja kati ya hivyo ninavyovitaja ni mkopo. Kuna kipengele kingine, ada ya mafunzo. Umeelewana? Ada ya mafunzo. Kipengele kingine ni vitabu na viandikwa. Kipengele kingine ni mahitaji maalumu ya kitivo. Kipengele kingine utafiti, na cha mwisho kabisa ni mafunzo kwa njia ya vitendo. Kwa hiyo tunatoa mikopo katika vipengele sita. Umeelewana? Hicho chakula na malazi wengi wanaita bumu na wanafurahi kwenye bumu. Yaani ukishataja bumu mwanafunzi anafurahi hatari. Na tunasema mikopo hii jamani, kama wewe unajiona mwanafunzi mhitaji, omba mkopo. Kwa umeshajiona wewe mhitaji, na mkopo unaoomba, ukipewa mkopo utumie kwa lile lengo ambalo limekusudiwa. Mwingine anapewa mkopo hapa, bomu likishaingia tu anamalizana nalo baa, yaani atakunywa, atatoa ofa kwa wakaka. Mdada saa zingine bomu likiingia, kuna watu wanaonga hadi hela za serikali jamani, eh? Yaani ndo making bayo wanaingia hapa sasa. Baby leo bodi wametoa, wanasema bodi wametema. Kumbuka huo mkopo utamuonga bae baadaye, wewe ndo utarejesha. Si mnakumbuka? Mnajua kwamba tunatoa mkopo na tunarejesha mikopo hiyo, yaani kwa njia yote lazima tuirejeshe mikopo. Sasa usije ukalia baadaye, unakatwa 15% baada ya kuajiriwa, sijui unalia na nani na bae tayari mshaacha.